Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Baada ya Yanga na Azam FC kukosa nafasi ya kuiwakilisha nchi katika michuano ya kimataifa, sasa upo uwezekano mkubwa kabisa kwa Tanzania kupata nafasi nne za uwakilishi kwenye michuano ya vilabu barani Afrika, yaani CAF Champions League na CAF Confederations Cup, yaani kombe la shirikisho, kutokana na uwezekano wa Libya kuondolewa kwenye michuano hiyo baada ya kukosa sifa kwa kuwa hawakuendesha ligi yao kutokana na changamoto za kiusalama pamoja na janga la COVID-19. Kupitia michuano inayoendelea msimu huu, Libya iliweza kuipiku Tanzania miongoni mwa nchi zenye sifa ya kutoa timu nne kwenye michuano hiyo baada ya kufikisha alama 16.5, wakati Tanzania ikishuka nafasi ya 13 ikiwa na alama 14 tu. Hata hivyo, kulingana na kanuni za CAF, nchi ambayo haitaendesha ligi yake kwa angalau msimu mmoja inapoteza nafasi zake. Wakati huo huo, nchi za Ethiopia, Sudan Kusini na Jamhuri ya Afrika ya Kati nazo zimetangaza kujiondoa kushiriki michuano hiyo msimu ujao, na hivyo kuiongezea matumaini makubwa Tanzania kurudishiwa nafasi zake nne ilizozipoteza baada ya timu zake zote nne kufanya vibaya msimu uliopita katika michuano ya CAF. Kama hili basi litatokea, klabu za Yanga na Azam FC zitaungana na Simba Sports Club na Namungo FC ambazo tayari zimekata tiketi ya michuano hiyo. Timu itakayomaliza nafasi ya pili itacheza ligi ya mabingwa, wakati ile itakayomaliza nafasi ya tatu itacheza kombe la shirikisho. Rais wa TFF Wallace Karia amesema bado hawajapokea taarifa rasmi kutoka CAF, ingawa amekiri kuwa taarifa ya Libya kuondolewa kwenye michuano hiyo wameiona mitandaoni. Katika orodha ya nchi iliyoondolewa na CAF zenye sifa ya kutoa timu nne, Libya haimo licha ya kushika nafasi ya 12 juu ya Tanzania inayoshika nafasi ya 13. Yanga na Azam zote zilikosa nafasi ya michuano ya kimataifa baada ya Simba kutangaza ubingwa wa ligi kuu mapema, huku ikizishushia vipigo vizito timu zote mbili katika michuano ya kombe la shirikisho na kuzifurusha rasmi. Simba ilichapa Azam magoli 2-0 katika mchezo wa robo fainali na pia ikiifurusha Dar es Salaam Young Africans kwa mabao 4-1 katika mchezo wa nusu fainali. Baada ya Yanga na Azam kukata tamaa, sasa tumaini jipya limeanza kujongea taratibu na kuanza kurudisha tabasamu.